Familia, hii ni 15 Pro, ni 1,850,000. Ila naweza nikakwambia hii simu, mwanafamilia, sijui nikwambie ni mpya, yani nashindwa, lakini uongo mimi ndo siwezi nikakwambia brand new, lakini kiukweli kabisa hii simu ni mpya, umenielewa? Na ni kwa nini nakwambia ni mpya, mwanafamilia? Hii simu bado iko mpaka na Apple warranty, ni Korean spec. Manake mwanafamilia Mkorea aliyekuwa anaitumia hii simu ama aliyenunua hii simu ameinunua simu hii Novemba, umenielewa eh? Ameinunua Novemba, umeona eh? 2025, umenielewa, kama non active device Korea, umenielewa, na warranty yake inaisha Novemba 2026. Na huyu mwanafamilia ameichaji mara mbili tu, yani kaichomeka mara ya kwanza kwenye chaji ikajaa, akaiangalia angalia, sijui alikuwa mtumiaji wa Samsung akaona mbona kama sielewi, ikaisha moto sijui, akasema ngoja nichomeke tena, labda naweza nikaipenda, akasema hapana, ngoja nirudi kwenye Samsung. Umeelewa? Hii sijaielewa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hii simu bado ni mpya kabisa na bado ina Apple warranty. Umeona eh? Kwa sababu imeanza kutumika Novemba 2025. Hata ukija ukiangalia hii charging port, mwanafamilia, bado ni mpya, trust me. Yaani hii simu tukiweka kwenye box tukaiwekea seal, mwanafamilia, unanunua kama simu mpya. Kumbuka hii ni 100% original na condition yake unaipata kwenye upya kama huu. Yaani mimi kusema kweli, tokea nimeanza kuuza sijawahi kukutana na hivi. Nyingi ambazo nakuwa na post zinakuwa ni zile used zimetumika, battery health zimeteremka, lakini kupata hii ambayo mpaka ina Apple warranty, mwanafamilia, sijawahi kupata. 1,850,000. Hii hata kama unaenda kumpa mtu zawadi, mwanafamilia, unaweza ukasema mwanafamilia, nitafutie box uiweke na seal, tunaweza tukafanya hivyo. Unaenda kumpa mpya na yeye mwenyewe hauwezi akajua hata kama imetumika, mwanafamilia. Trust me, this phones it's new. It's new active. Kazi kwako mwanafamilia.